Umeona nungunangu ikala pano watetemeshe wano. Umeona bwana? Shaleta shobo mara kibao yani. Zuchu kashaleta shobo mara kibao na sisi tumepokea hilo kutokana sana yule si demu. Demu ni mtu ambaye kumsafisha tu, na tukitoa bai mama nyamala mwanayo mipankuuya lazima itatembea. Hakuna mtu ambaye ana uwezo kutoa bai mama nyamala mwanao mipankuuya. Hicho.
Tuko na Vadenga TZ, mwenyekiti wa Konde Gang Mbagala, yupo kutoa povu lake hapa na kitu chake sana cha moyoni, akaniambia siku haiwezi kupita hivi hivi, hebu njooni. Tupo hapa Vadenga, mambo vipi?
Nashukuru sana. Karibuni katika kasri langu hapa Kisemvule. Yaani hapa ni bombom nyumbani. Wao mkataa kwao ni mtumwa ujue. Mimi niko home hapa. Silipi kodi, silipi maji, silipi chochote unachokijua wewe zaidi ya umeme na yani zaidi ya umeme tu. Kwa sababu sasa ukienda kununua umeme unakata kodi ya majengo. Kwa hiyo niko tele bie tu. Sijui nyinyi ndugu waandishi wa habari.
Chimba kisima
Yani niko fresh kabisa yani fresh kabisa kwa sababu unajua tauni kule kodi zinaumiza na wapa pole sana wanaelipa kodi mjini huko. Lakini sisi kwetu hatulipi kodi bwana. Kodi ya nyumba ukimwona jirani yako za asubuhi mzuri ushalipa kodi ndugu yangu. Yani ni hivyo.
naona Ibraah anawakimbiza sana huko kwenye treni
Hapo bado ikalapa upilikane hapo bado. Umeona bwana? Yaani sisi tunakuja na bado kuja tunakuja. Tumeanza kwanza kumtoa tu kidogo tu, yani kidogo tu. Ibraah kaa kwanza hapa, watetemesha vinabo, wasikiliza wanaume tunaishi vipi.
baada ya kuona nyinyi mziki hamna wa kutoa sasa.
Ha!
Ndio maana mmeamua kumpelekea.
Ha! Yaani hapo natutusi ujue. Yaani sio kwamba sisi mziki hatuna wa kutoa. Tumeona sasa hivi tumwache mwanetu kwanza. Umeona nungunangu ikala pano watetemeshe wano. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa tulivyofanya vile tumeona kabisa kwamba sasa hivi sisi tukiingia na kati Ibraah yuko trending karibu namba 2, kachukua namba ya kwanza, kachukua namba ya pili. Ya nini sisi twende tukaboronge trending ya nungunangu au mdogo wangu? Yaani mnungunangu unapozungumza mnungunangu kwa kilugha ni mdogo wangu. Yaani kwa kilugha nimesema mdogo wangu kwa Kiswahili. Umeona? Kwa hiyo nimemwacha akae pale Ibraah, au tumemwacha akae pale Ibraah. Umeona bwana? Harmonize tulia, Rajabu tulia. Kwanza ndugu yetu akae pale mdogo wetu. Na ndio maana sasa hivi tunawatetemesha sana. Wanakiki kibao, mara wanatoa magari, mara sijui wanaonyesha nini. Magari ambayo yashapitwa na wakati ndio wanatuonyesha sisi. Wapi na wapi mzee? Tayari dunia ishaanza kuzizima. Konde Gang, Konde Gang.
Sikia Mwijaku akisema bwana, Zuchu huyu huenda tukamvuta huko akaungana na Ibraah. Hii iko vipi?
Yaani Zuchu ni kweli ashaleta shobo mara kibao yani. Zuchu kashaleta shobo mara kibao na sisi tumepokea hilo kutokana sana yule si demu. Demu ni mtu ambaye kumsafisha tu, unamsugua, unamsuluza, unamsuluza kama chombo, unakisuluza kikikaa.
Mlikuwa mnamtamani mtoto
No, sisi hatumtamani.
chumba bosi wenu wa zamani.
Sisi hatumtamani, yeye ndo alikuwa anamtamani Ibraah. Umeona bana? Kwa hiyo sasa sisi hapo cha kufanya, kwa kuwa sasa hivi wanaendana na Ibraah. Kwa sababu sikufichi kwamba sasa hivi WCB pale ukimtoa tu Zuchu hakuna mtu anayetendi. Umeona bwana? Yaani trendi sasa hivi kashika Zuchu, kashikana nani? Kashika na Mbosso Khan. Bila hivyo hapo hakuna kitu. Umeona? Si huyo mkubwa wao, si nani, wote washaikala pai, hamna kitu. Umeona bwana? Wamekaa pale na kuku yani ishakuwa jao. Hakuna kitu. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa sisi tulichokifanya sasa hivi, kwa kuwa Zuchu kashajilengesha, kashajishobokesha, umeona bwana? Kashajibebisha kwa Ibraah. Kwa hiyo sisi tumeamua bora tumvute tu aje. Umeona bwana? Na sisi tumempokea mikono miwili na sikufichi, endapo atapokuwa wawili pea pea hivi itakuwa fresh kabisa yani. Umeona bwana? Itakuwa lady one lady. Umeona bwana? Yaani nazungumza hivi kwa Kiingereza one lady, yani damu moja. Umeona bwana? Tofauti na Diamond ilikuwa blood head. Umeona bwana? Blood head ni damu ya kuzimu.
Umeona? Haiwezi ikachanganyika na bloodhead, yani damu ya Zuchu na Diamond. Yani ile inakuwa ni bloodhead. Umeona? Kitu ambacho hakipo, different kabisa.
Ipi sababu ya Harmonize kukaa kimya kwa kipindi hichi na kumwachia Ibraah awe anatoa ngoma, au hiyo ngoma zimeisha, au ndo anapoza machungu kuachwa na Posh Queen?
Turudi katika fact ya interview yetu kwamba haiwezekani tukaimba sisi na kati mdogo wangu yuko pale, au Harmonize kaona mdogo wake yuko pale trending namba 1. Unamtoa vipi namba 1 na kati pale yuko Ibraah kasimama namba 1 pia? Sasa hivi ndio anayesukuma gurudumu la Konde Gang.
Kama mmemuogopa hivi dogo.
Hatujamuogopa dogo, dogo ndio tumemwacha sasa hivi awakimbize.
Ana nyota kali eh.
Sijui umeelewa, awakimbize. Kwa hiyo fact yetu ipo kwa Ibraah, anawakimbiza WCB na anatikisa mji. Umeona bwana?
Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba Harmonize anatumia nyota ya Ibraah ndio maana mambo anakuwa mwenyewe kagoma ametoa ngoma yake mwenyewe ndio maana imekuwa hivi.
Sikia ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja kwanza, kitu ambacho kifahamu. Hivi huyu Ibraah anatoka katika, yani anatoka katika lebo gani labda nikuuliza?
Konde Gang
Sasa kwa nini unaniuliza maswali ambayo wewe mwenyewe kabisa unaona unatoka nje ya fact kabisa ya hii interview?
mnamnyonya, si mnamnyonya, si mnachukua nyota, si mnachukua nyota kwa Makonde wachawi sana.
Hakuna hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Hicho kitu hakipo. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tupo katika kumwacha mtoto. Huwezi ukakurupuka ukafanya kitu ili mradi yani kwa nini mdogo?
Ndio maana mlifukuza wote mkamwacha Ibraah.
Hata sisi tulivyokuwa WCB tulikuwa tunaenda kwa hamu, sawa? Yaani Harmonize alivyokuwa WCB alienda kwa wahamu, sawa? Lakini huwezi ukakurupuka eti mtu yuko WCB, mtu yuko trending, alafu unakuja unataka na wewe utoe trending. Wapi na wapi mzee? Hatuishi hivyo. Sasa hivi trending ilikuwepo duniani inayofahamika. Kwanza napiga saruti. Umeona? Alafu rest in peace wale waliangukiwa na gorofa kule Kariakoo. Sawa? Alafu kitu kingine, trending ya pili ilikuwepo ni kampeni ya serikali ya mitaa. Sawa? Ukiachana kampeni ya serikali ya mitaa au ukiachana na kampeni ya vyama, unaona, vya siasa, kuna trending ya mwanetu ambaye ni Ibraah, Chinga. Sasa unataka tufanye nini sasa hapo ndugu mwandishi? Tusitoke nje ya mada. Mada iko vipi? Sisi sasa tumemwacha Ibraah afanye lile lililokuwa linatakiwa na ndo zamu yake sasa hivi. Tushachukua trending ngapi?
Maana nyie kuona hamna kitu kutoa.
Tushachukua trending ngapi? Hatuna kitu vipi? Vitu vipo hivi kibao tumeviweka. Yaani vitu viko vingi zaidi ya vingi. Ila sasa tunatizama mdogo wetu yuko pale, hatuwezi tukaleta nongonongo. Sijui unanielewa hapo? Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi tunamwacha Ibraah atende lile linalotakiwa. Umeona? Hatuwezi tukafanya vitu ambavyo vya kufaidisha kila mtu tumfaidishe. Mashabiki hata kama umuimbie nini, bado ataona wewe anataka uimbe. Mwisho wa siku utapasuka mishipa alo kwa sababu ya kumridhisha shabiki. Umeona bwana? Unahitajika muda mwingine uli fresh mind mwili wako. Sawa? Uende sehemu ambako wa kutuliza edi au kutuliza akili. Sio kila siku wewe unatoa ngoma, unatoa ngoma, unatoa ngoma. Mwisho wa siku utatoa ngoma haziendi. Umeona?
Mmetoa ngoma nyingi afu hazijaenda, mnabahatisha.
Tukitoa ngoma no, tukitoa ngoma sisi hakuna kitu kama hicho.
Hamna uhakika na kazi zenu.
Tukitoa ngoma sisi, hata kama tukitoa bai mama nyamala mwanayo mipankuuya, lazima itatembea. Hakuna mtu ambaye ana uwezo kutoa bai mama nyamala mwanao mipankuuya. Hicho kitu kinakupa kipo kabisa. Hakuna mtu aliyewahi kutoa. Sasa nikutafsirie hiyo nyimbo niliimba hapo. Basi mama nyamaza, mimi mama mwanao narudi, nimetoka naenda kutafuta tauni, narudi. Yani simple tu, lakini kitu utakuta kekeza kimbia pale, kwa sababu yote hayo tayari tumeshapokelewa na jamii na tayari tumeshakuwa active. Umeona?
Bwana, hebu malizia na mashabiki zako.
Mimi cha kumalizia iko vipi? Yaani Zuchu kama Zuchu sasa hivi ndo anashika trending, hatukatai pale WCB. Kwa kuwa anashika trending sasa basi, yes, Diamond anamuona yeye demu wake bora mzuri, si ndio? Ila sisi tunamuona kama Azam TV burudani kwa wote.